Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia hata vipindi vya nyuma, utakuwa umepitwa vitu vingi sana. Kuna maono na mafunuo mapya kabisa ambayo hayajawahi kuhubiriwa popote pale. Ukumbuke Mungu ni yule yule. Hata kipindi cha nyuma aliinua watu wake aliopendezwa nao, tena wanyonge, maskini, wasiojulikana, akawapa maarifa, akawapa siri nzito ambazo walizipinga watu ambao walikuwa na ufahamu, lakini zikawa hivyo hivyo, maana neno la Mungu hauwezi ukalibadilisha kwa maneno yako. Leo tutajifunza kwa kina siri ya namba 666. Siku moja nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akanena nami siri ya namba 666 na kunifunulia mambo kama ifuatavyo. Jambo la kwanza alilonifunulia, akanieleza maana ya namba 666. Jambo la pili akaniambia asili ya namba 666. Jambo la tatu akanieleza chanzo cha shetani kuitumia namba 666 kinyume na Mungu. Jambo la nne na la mwisho, na hili ni funuo jipya, hakuna aliyelihubiri, aliyepewa, bali nimelipata katika pita zangu na mateso niliyopitia huku nikijifunza Biblia, nikakutana na hii siri. Na kabla ya yote nilikuwa nafahamu Mfalme Sulemani, nafahamu alipata kuongea na Mungu, nilikuwa nafahamu kupitia kwa watu aliibiwa kitabu cha Mungu, akaibiwa, alijisahau. Ndipo chanzo cha Mfalme Sulemani kupokonywa kitabu cha Mungu kikatumikwa na nguvu ya giza. Sikujua kitabu hicho kilikuwaje. Siri mpya ya namba 666 katika utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani. Jambo la nne, siri mpya ya namba 666 katika utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani. Katika siri hizi nne za namba 666 ni tofauti kabisa na jinsi unavyofahamu. Hivyo ni bora ukawa karibu nami, kuna kitu fulani utakipata, na usiponifuatilia mpaka mwisho utakosa tena kitu ambacho watu wengi wametiwa giza miaka mingi sana katika ufahamu. Hata mimi kumbuka, nilikuwa najua hivyo hivyo unavyofahamu wewe, lakini kwa sasa hivi na kuomba uwe karibu nami, usogee. Kama kuna kitu fulani unakifuatilia, sikiliza mpaka mwisho. Ni muda mrefu nitachukua, lakini kuna kitu kikubwa sana kimepangwa ukifahamu juu ya maisha yako, ili upate vyote kwa Mungu, maana ni tajiri wa vyote.
Kumbuka, Roho Mtakatifu ameleta mabadiliko makubwa sana katika ufahamu wa namba 666 katika ulimwengu tulionao wa sasa hivi, ambao ni wakati wa Yesu Kristo anatawala ulimwengu, anatawala dunia. Shetani amemfunga kuzimu fikra zote ambazo alikuwa anawafanya mataifa kuwa gizani, sasa yako wazi. Kumbuka, unachokiona wewe sio kila mtu anakiona, na ninachokiona mimi si kila mtu anakiona. Mungu yuko tofauti sana na kila mtu kadri alivyomjalia na alivyomtengeneza. Mfano, wewe unaona mwamba, lakini mwenzako anaona maji. Wewe pia unaona jangwa, lakini mwenzako anaona tende jangwani. Kabla ya yote, nataka nikukumbushe kitu kimoja, japo kingine kwenye Biblia hakimo, lakini Roho Mtakatifu ananiambia ni kinene ndivyo kilivyo. Farao asiyemjua Mungu alimwambia Musa, ondoka, usiniangalie tena, na siku ukiniona utakufa. Kutoka 10 mstari wa 28 hadi 29 nitasoma. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniona uso wangu utakufa. Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Nifuatilie. Pia Farao katika neno hilo aliongezea na neno lingine kabla ya Mungu hajanena, na wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli atawaua, wakati anamwambia Musa hapo. Hilo Roho Mtakatifu ananishuhudia na halimo kwenye Biblia, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mungu akageuza kibao haraka tatizo hilo, laana hiyo ikawapata wao wa Misri na Farao mfalme wao. Wazaliwa wote walikufa. Hakuna mtu asiyejua habari hii, hata yule ambaye ni mzembe kuhudhuria vikao vya Injili. Danieli pia mtumishi wa Mungu aliyekuwa Babeli alitengenezewa njama na wenziwe katika jumba la kifalme kwamba atupiwe kwenye tundu la simba, lakini Mungu alibadilisha kwa sababu alikuwa anamcha Mungu kwa roho na kweli. Danieli likawapata wao. Danieli 6 mstari wa 7 hadi wa 16. Mordekai alikataa kumsujudia Hamani, msaidizi wa mfalme. Hamani akapanga kumuua Mordekai tena kwa kutumia mti, kumtundika kwenye mti. Jambo hili Mungu akalibadilisha haraka, maana wa kusujudiwa ni Mungu peke yake na ndiye yuko peke yake mmoja. Likampata Hamani, akatundikwa kwenye mti utengeneza na kuvulishwa mamlaka. Kitabu cha Esta sura ya 3 hadi ya 9. Soma kwa mtu wa Mungu ambaye unataka kujifunza haya na shuhuda utayakuta. Hivyo hata namba 666 hii ambayo nataka nieleze kwa kina, mashetani walikuwa wamepanga kutumaliza watu wote ulimwenguni, na shuhuda zipo kwa kutumia andiko, lakini Yesu Kristo kapangua. Ufunuo 13 mstari wa 14 hadi 15. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Unaona, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Umeona jambo hili Yesu alinena, mashetani walipanga mwaka 2019 hadi 2021, lakini Yesu akawashinda kwa neno lake. Walipangaje? Walipanga kutumia COVID-19, hii ugonjwa uliopandikizwa katika maabara uenee ulimwenguni kote, Na watu wafosiwe kupigwa chanjo alama ya mnyama, na ile chanjo ilikuwa ni alama ambayo itawafanya watu watembeapo kila kokote pale wawe chini ya mnyama na kuwa opereti kama mashine, kama jinsi yule rubani wa chini anavyoiendesha ndege inapokuwa angani. Lakini walishindwa kwa neno la Yesu. Neno la Yesu linapatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, na hili neno ndilo lililoenda likasimama na kupangua na kuzuia kila kitu kikanyamaza kimya. Pengine hata wewe ulitamani kuona kuna nini kingetokea mpaka sasa hivi, lakini habari ya korona mpaka sasa hivi imeenda kuzimu. Mathayo 16 mstari wa 18 inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umeona, milango ya kuzimu ni kila proposal inayotoka kuzimu haitalishinda. Petro ndiye aliyeachiwa haya mamlaka, na mpaka sasa hivi Petro alikufa, lakini bado anaishi. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho upate mwanga halisi wa namba 666. Maana nuru ya Yesu nilionayo ni kubwa sana zaidi ya mwanga wa jua. Kutonifuatilia vizuri na kwa kina mpaka mwisho, unaweza ukakosa vitu vingi sana vyenye thamani. Leo Roho Mtakatifu anataka aujulishe ulimwengu, maana Yesu Kristo amekaa kimya, hajanena chochote katika ulimwengu zaidi ya miaka 2000. Pale aliponena na mitume alinyamaza kimya. Na leo Yesu Kristo anaongea na wewe kuambia ulimwengu kuhusu namba 666, wafahamu ukweli wake kiundani. Tutaanza na maana ya namba 666. Swali, nini maana ya namba 666? Kuna watu wengi hawajui hii namba 660, wanaiogopa. Wakisikia 66 wengine wanakimbia, hata wachawi, waganga, paka na wale wapagani wanaogopa sana. Maana ya namba 666 ni namba sita yenye utatu katika nafsi hai tatu za Mungu, katika umoja na hekima yote ya Mungu wa mbinguni katika uumbaji wa vitu vyote mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nitarudia. Maana ya namba 666 ni namba yenye utatu katika nafsi hai tatu za Mungu, katika umoja na hekima yote ya Mungu wa mbinguni katika uumbaji wa vitu vyote mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Hiyo ndiyo maana ya namba 666. Kama ulikuwa haujui, basi fahamu kuanzia leo. Maana yake ni nini? Mungu ni roho na ni mmoja katika nafsi hai tatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Nitarudia hapa. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu ni roho, ni mmoja pia katika nafsi hai tatu, yaani Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu muhimu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9a. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Unaona, hiyo ndiyo tatu, utatu mtakatifu wa Mungu. Huyo ni Mungu mmoja katika nafsi hai tatu. Kisha wako washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Umeona, huyo ni mwanadamu mmoja katika nafsi hai tatu. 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 Tunaitafuta sita. Kumbuka hili, usisahau hata siku moja. Mungu wa mbinguni hajawahi kutengana na nafsi hai zake tatu hizo nilizozisoma mwanzo, Ila mwanadamu aliwahi kutengana katika bustani ya Edeni. Roho alimtoka wa Mungu, Roho wa Mungu alimtoka Adamu, akarudi makao makuu mbinguni kwenye asili ya vyote, yani Baba. Unaona? Kwa hiyo baada ya dhambi mwanadamu, Roho Mtakatifu aliondoka akabakiwa na nafsi mbili, maji na damu. Hivyo baada ya dhambi Adamu, Roho Mtakatifu alimtoka Adamu akawa uchi wa maono, yani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alirudi mbinguni kwa Baba kwenye asili ya vitu vyote, yani Baba. Lakini Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni alikuja kumrejesha tena Roho Mtakatifu wa Mungu siku ya Pentekoste. Rejea Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnaomtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Umeona? Ahadi hii Yesu Kristo aliitimiza. Rejea Matendo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Umeona? Na kuthibitishia kwamba kuna Baba, kuna Neno, kuna Roho Mtakatifu, ili ujue hii tatu ilienda ikachopekwa, ndipo pakazaliwa hiyo 666. Pia usisahau vitu vyote duniani na mbinguni vimefungwa na namba 6. Maana yake ni nini? Namba 6 ndiyo matokeo ya kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu. Maana yake hakuna kitu chochote kilichoumbwa nje na namba 6. Yaani kutoka siku ya kwanza mpaka ya 6, vyote vilifanyika kwa neno na Roho Mtakatifu akiwa muumbaji ndani ya siku 6. Tutarejea kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Vyote alikamilisha siku ya 6. Lakini rejea Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Umeona? Kwa maana hiyo, siku ya 7 Mungu hakuumba chochote isipokuwa alistarehe na kuvitakasa. Tunavyosema kuvitakasa na kuvibariki, yani maana yake na kuvibariki viwe kama jinsi alivyoseti. Rejea tena neno la Mungu katika Agano Jipya, Wakolosai 1 mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Umeona, huyo ni Yesu. Mstari huo wa Kolosai unaelezea ukuu na mamlaka ya Yesu kuthibitisha Yesu au neno au mwana na Roho Mtakatifu na Mungu Baba ni umoja. Maana yake kuna nafsi tatu katika Mungu huyo huyo mmoja ambaye anatawala ulimwengu. Lakini rejea tena neno la Yesu mwenyewe, Yohana 10 mstari wa 30, alisema Yesu, sio mimi. Mimi na Baba tu moja, mimi na Baba tu moja. Lakini rejea pia neno la Yesu alisema mwenyewe, Yohana 15 mstari wa 24, Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Maana yake Yesu alikuwa na Baba ndani na Roho Mtakatifu ndani. Maana yake kwa ufupi, Yesu ni Mungu. Huyo ni Yesu anaongea mwenyewe, sio maneno yangu. Kumbuka Yesu alifanya miujiza mingi isiyoweza kufanywa na mtu mwingine. Kwa mfano, alifufua mtu aliyekufa siku 4. Yesu alitembea juu ya bahari. Yesu alinyamazisha upepo. Yesu alifufuka. Yesu alipaa mbinguni. Yesu alinena mambo mazito. Yesu alienda msalabani akagongwa msumari. Upendo ambao hujawahi kufanywa na kiumbe chochote. Lakini pia usisahau hili, Yesu ni Mungu, Neno ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hiyo ndiyo siri ya Utatu Mtakatifu. Rejea Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 na wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Maana yake Neno ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unaona, naye Neno alifanyika mwili, naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, akakaa kwetu, ni Yesu Kristo. Nasi tukauona utukufu wake, ni Yesu Kristo, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, ni Yesu Kristo atokaye kwa Roho Mtakatifu kwenye asili. Amejaa neema na kweli, amejaa neema na kweli. Yesu ni mwana, kwa maana jina Yesu limekuja baada ya dhambi. Lakini tunaposema Mungu ni Baba, Roho, yani Mungu ni Roho, maana yake ni asili. Na maana ya Baba ni asili. Siku ukiulizwa nini maana ya Baba, ni asili. Ndio maana tunawaita baba zetu waliotuzaa ni mababa, maana yake tunawaita asili yangu na mtoto mwenzako. Lakini Mungu ni baba wa wote wenye mwili, maana yake ni roho, ni asili ya vitu vyote. Hivyo namba 666, namba 6 ya kwanza inamwakilisha Baba katika umoja. Namba ya pili inamwakilisha Neno au Yesu au Mwana katika nafsi moja, na namba ya tatu inamwakilisha Roho Mtakatifu. Ndipo unakutana na namba 666. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba moja, na Neno mbili, na Roho Mtakatifu tatu. Watatu hawa ni umoja, ni umoja. Wala huwezi ukaenda mbinguni ukamkuta hapa kuna Mungu, ukamkuta hapa kuna Yesu, ukamkuta hapa kuna Roho Mtakatifu. Utakutana na Yesu Kristo, lakini ndani ya Yesu kuna Mungu, kuna Roho Mtakatifu, na huyo ndiye aliyepewa mamlaka ya kuwa mfalme wa mbingu na dunia. Huyo ni Mungu katika nafsi hai tatu. Maana yake huyo ni Mungu katika nafsi hai tatu muhimu. Hivyo ndivyo habari sahihi ya Roho Mtakatifu wa Yesu kuhusu maana ya namba 666 katika kizazi chetu hiki cha shetani kufungwa miaka 1000, Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hii siri imefichwa zaidi ya miaka 2000. Hivyo namba 666 ilikuwa imeficha hekima ya Mungu wa mbinguni, na leo Roho Mtakatifu wa Yesu anatufunulia maana yake kiundani kabisa. Maana yake ni nini? Ilitabiriwa nyakati za mwisho, kila kitu kilichokuwa kimewapiga giza wana wa Mungu kitakuwa wazi. Jambo la pili, asili ya namba 666. Wapi asili ya namba 666? Wewe kama unajua asili ya namba 666, hongera, lakini nataka nikuulize swali moja, chemsha bongo. Kwa nini habari ya Adamu kufanya dhambi katika bustani ya Edeni imehubiriwa sana sana sana, hakuna mtu asiyeijua? Lakini habari ya namba 666 kupitia kwa Mfalme Sulemani haijahubiriwa? Ni shetani ndani ya watu. Hata wana filosofi, wana vyuo Sijui, ningempata mmoja ningemuuliza, angenijibu swali, maana hatuambiwi ukweli. Mimi nimesali miaka mingi sana katika dhehebu langu Roman Catholic, sijawahi kukuta mahubiri yanaeleza namba 666 ilikuwaje na chanzo cha kuondoka kutumika kwa shetani sijawahi kusimuliwa. Kuna mkakati nyuma ya pazia katika dini zetu, lakini jambo la kushukuriwa, Mungu amefanyika neno akawakamata fikira, na sasa anatukuzwa Yesu wa mbinguni. Asili ya namba 666 katika Biblia. Tuone chanzo cha namba 666 kuonekana mara ya kwanza katika Biblia takatifu yenye vitabu 66 ilikuwa ni wapi? Ni Mungu kuruhusu hekima ya zawadi ya Mfalme Sulemani baada ya Mfalme Sulemani kuomba hekima katika ndoto kwa Mungu, na hekima ya Sulemani ilibeba vyote, yani mali na ufahamu wa kimungu. Rejea kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 15. Inasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hili Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Hapa anaongea na Mungu katika njozi. Huyu ni nani? Huyu ni Mfalme Sulemani. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Sulemani anaongea na Mungu katika ndoto. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, yani Mungu, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili, na ndilo Mungu anapenda watu wake waombe daima katika maisha yao. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafasi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Naona Mungu anazungumza. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalume kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Binadamu wa agano la kale aliyezaliwa na mwanamke, aliyependwa kuliko binadamu yeyote duniani ni Mfalme Sulemani. Adamu pia alipendwa na Mungu kuliko mwanadamu yeyote, lakini Adamu hakuzaliwa na mwanamke, bali aliumbwa na Mungu. Maana sisi ni asili ya Adamu, ndiye baba yetu, maana yake yeye ni asili yetu, hakuzaliwa na mwanamke. Mfano, tukiangalia mambo ambayo tunaweza tukasema Adamu alipendwa sana na yeye. Bustani alipewa bure, akachipushiwa mazao yote mazuri, matamu, matunda mazuri. Lakini pia Adamu hakuomba hata mke, hakutoa mahari ya mke. Alishangaa Mungu anampa mke ambaye ndiyo mama yetu, asili ya wanawake wote, na ndiye aliyetuzaa. Kwa hiyo alipendelewa. Bado Adamu alipewa uzima bure. Hakuomba hata kwamba mimi nifinyange sasa Mungu kwa udongo, unipulizie pumzi niwe nafsi hai, unipe maisha.
Hakuomba, akapewa bure. Alipendwa na Mungu kuliko wanadamu wote, ndiyo, lakini aliumbwa na Mungu. Ila Sulemani alipendwa zaidi. Maana yake huyu ni wajuzi kati na ndiye aliyependwa kuliko wote ambao wamezaliwa na mwanamke kwa mpango wa Mungu, yani kwa kujamiana baba na mama. Sasa tuachane na habari hiyo. Sasa tuachane na hayo. Tuone chanzo cha namba 666 kibiblia, na ndilo lengo kuu ambalo mpaka sasa hivi unanisikiliza ili upate kuelewa nini chanzo cha namba 666. Chanzo cha namba 666 ni hekima ya kimungu ya Mfalme Sulemani iliyokuja na zawadi ya dhahabu kutoka kwa watu walioisikia hekima yake na kumwamini Mungu anayemtumaini Sulemani, wakampa zawadi kama sadaka na shukrani kwa Mungu wake wa mbinguni kwa kumpa hekima ambayo ilikuwa msaada katika ulimwengu ule. Mmojawapo aliyetoa sadaka kubwa ya dhahabu nyingi na gramu nyingi kuliko watu wote ni Malkia wa Sheba, yani Mwafrika mweusi, Ethiopia ya leo, ambaye ni mama yetu kwa Waafrika weusi, ambaye ni mfano wa Bikira Maria aliyekuwa amebeba sanduku la Agano Jipya ambalo ni Yesu Kristo ambaye alimbeba kwa ajili ya ulimwengu wote. Swali, ni kweli Mungu alitimiza ahadi ya ndoto ya hekima na mali kwa Mfalme Sulemani? Jibu ndio. Tena naomba uitikie wote, twende jibu ndio. Tunaenda kushuhudia maandiko, turejee Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, wa 3 hadi wa 4, wa 10, wa 14 hadi wa 15 na wa 23. Wewe unaweza ukasoma sura yote upate ufahamu vizuri, lakini mimi nimesoti machache kwa ajili ya kukupa ufahamu zaidi. Baadaye tuendelee na habari nyingine. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari ya Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga, basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa mfalme Sulemani. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666. Nitarudia hapa kwa sababu hapa ndipo kwenye asili ya namba 666 katika hekima ya Mfalme Sulemani, katika utajiri wa Mfalme Sulemani, katika utajiri ambao wanaotumia mafreemason, lakini kwa sasa hivi nimeshapewa siri na Yesu Kristo, hawataupata tena, maana mfalme wao yuko kuzimu. Badala yake watu wataupata utajiri kwa kuhubiri kweli ya Yesu Kristo kupitia hekima katika Biblia Takatifu yenye vitabu 66 na ndiyo alama 66 ya mfalme Yesu Kristo. Nitarudia tena. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666, zaidi ya faida ya wachuuzi na bidhaa ya wafanyabiashara na ya wafalme wote na hao waliochanganyikana na ya maliwali wa nchi. Umeona, hapa ndipo penye hekima. Basi mfalme akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Ushuhuda, ahadi ilitimizwa na nani? Na Mungu wa mbinguni. Ukumbuke Mungu aliyekuwa anatimiza kipindi kile alikuwa ni Yesu Kristo, bado alikuwa neno, hajafanyika mwili kukaa kwetu kama jinsi alivyokuja tukala naye, na bahati mbaya tukampiga misumari tukamuua. Hivyo chanzo cha namba 666 ni Mungu Kumpa zawadi ya hekima ya kimbingu Mfalme Sulemani na kumpa mali iliyofichwa katika dhahabu ile safi gramu iliyokuja na ishara ya namba 666. Tunaenda katika siri, chanzo cha shetani kupata kibali cha Mungu na kuitumia namba 666 kinyume na Mungu kwa mafreemasons. Chanzo cha shetani kupata kibali cha Mungu kuitumia namba 666 kinyume na Mungu, yani hawa mafreemason. Kama tulivyoona, namba 666 asili yake ni hekima yote ya Mungu wa mbinguni ilipitia kwa Mfalme Sulemani na ilikuja na ishara katika dhahabu. Je, ilikuwaje sasa Sulemani kupokonywa zawadi hii kwa wana wa Mungu na shetani akaanza kuitumia tena wazi wazi bila vificho? Kumbuka, Mungu hawezi akampa mtu pasipo mistake. Maana yeye hukumu yake ni ya haki, na kile Mungu anachokizingatia ni neno lake. Naweza nikakupa habari fupi kabla sijaingia in deep kueleza hapa chanzo cha shetani kuitumia. Nitakurejesha habari ya Adamu. Adamu baada ya kuumbwa alipewa matunda yote, akaambiwa usile tunda la mti huu wa katikati, na siku utakapokula utakufa. Basi shetani ilimuuma sana, maana alikuwa tayari ameshatupwa duniani. Kilichofanyika, shetani alikuwa ni roho, hakuwa na umbo. Nyoka kama mnyama mwenye busara, mwenye hekima kuliko wanyama wote, alimwingia huyo mnyama hodari, huyo shetani, akaanza kuongea na Hawa. Kumbuka, nataka nikurejeshe kitu kimoja. Adamu na Eva hapo mwanzo alikuwa anazungumza na wanyama kama jinsi tunavyozungumza sisi wanadamu, na wale mbwa ambao wamefunzwa lugha na kuelewa. Mbwa unaweza ukamuita, ukamwambia toka, ukamwambia akalala. Ndivyo alivyokuwa anaongea na wanyama. Ndicho kilichomwingia nyoka, akaanza kuzungumza katika ulimwengu wa roho na Hawa, na Hawa akashiriki kutenda dhambi, akamwambukiza na Adamu, ikatokea hilo lililofanyika. Kuna kitu kimoja pengine hukijui, na kama hujawahi kufuatilia, kama una simu nzuri kubwa, smartphone, Google uangalie, nyoka huwa ni mnyama pekee ambaye anakufa kwa sababu ya neno la Mungu tu, yani kwa kupondwa kichwa. Lakini kwa sasa hivi nyoka hiyo mamlaka amenyang'anywa kwa sababu mfalme wake yuko kuzimu. Maana yake nyoka alikuwa hafi, na nyoka alikuwa na historia hii hapa. Nyoka usipompiga kichwa, ulikuwa una uwezo ukampiga kazilai, ukamzika akafufuka. Nyoka usipompiga kichwa, alikuwa ana uwezo wa kulambwa, akalambwa na mwenzako ulipompiga kazilai kama akapona. Nyoka akizeeka anajivua gamba, anakuwa kidogo kabisa kichanga, na anaanza maisha hivyo hivyo mpaka maisha yote. Lakini kwa nini nyoka apate hiyo zawadi? Sio zawadi, bali ni laana alipata, isipokuwa alipokonya uzima wetu uliokuwa katika umewekwa kwa mwasisi wetu Adamu. Nyoka akaanza kuutumia, na nyoka asingetamka Mungu kwamba utapondwa kichwa, nyoka angekuwa anaishi kwa raha na starehe bila hata kufa, hata kwa kupondwa, kwa sababu neno la Mungu lisingetamka, angekuwa anaogopwa kuliko kiumbe chochote. Kwa hiyo hiyo siri ndicho kilichompata Mfalme Sulemani, tukapata kupokonywa hii namba, ikaenda upande kule, na mbaya zaidi kule ikaanza kutumika ndivyo sivyo. Lakini huku kwetu tunasoma neno la Mungu, tunapojifunza neno la Mungu, kushika amri, tunajifunza, maana yake tunakuwa tunafanya kazi, tunafanya kazi. Maana sita inamaanisha kazi. Ndio maana wachezaji unaona namba 6 anacheza uwanjani, kwa sababu shetani alipokonya akaanza kuitumia anavyotaka na kudesign drama zinazomtukuza yeye kupitia namba 666. Lakini ukweli sio yake, bali ni ya Mungu.
Na sasa hataitumia tena. Yaani mafrimasoni walipataje kibali cha Mungu? Nitakurudisha nyuma kidogo. Je, ilikuwaje sasa Sulemani kupokonywa zawadi hii na shetani kuitumia namba 666? Yaani mafrimason walipataje kibali cha Mungu wa mbinguni na Yesu akakiri katika kinywa chake kupitia mtumishi wake Yohana? Ufunuo 13 mstari wa 16 hadi 18 inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ndiyo ile ile ambayo Mfalme Sulemani ilikuja katika kava ya dhahabu. Na naweza nikakukumbusha kabla ya maono haya, unaweza ukatazama nyuma, dhahabu zilikuwa chini ya nani? Dhahabu zilikuwa chini ya shetani, na sasa dhahabu zinaenda kuwa chini ya wana wa Mungu wanaoshika agano la Mungu, kutenda haki, kuwa na upendo, kujifunza neno la Mungu na kutii amri za Yesu Kristo za upendo. Ndipo watamiliki vyote, watamiliki hekima, watamiliki mali, watamiliki magari, watamiliki majumba. Zaidi ya yote, upendo utatamalaki katika ulimwengu huu tunaoenda kuushuhudia. Mimi nimeushuhudia mapema sana, nimekuja, nimesukumwa nije nikuletee upate kuelewa. Kumbuka jambo hili, mimi na wewe leo tunatumia akili kufahamu fumbo hili la namba 666, na hapa ndipo penye hekima. Ni kweli kabisa. Naweza nikacheka. Leo tunatumia akili na maarifa ya juu kufahamu siri ya namba 666, na hapa ndipo penye hekima na ni kweli, na hapa ndipo penye hekima na ni kweli na ni sahihi kabisa. Habari hii ya mnyama, yaani namba 666, ilianzia katika Agano la Kale, katika kitabu cha Danieli. Danieli aliona maono, yaani shetani kupewa kibali na Mungu awafanye watu wote wamsujudie mnyama, yaani namba 666. Hapa ndipo ilianzia. Lakini shetani alinyang'anywa mamlaka ya namba 666 na Yesu baada ya kufungwa miaka 1000, na ndiyo nyakati tulizonazo sasa. Amefungwa, nimeshuhudia kwa macho yangu. Nitalileta hili somo. Wewe kaa karibu na chaneli hii, hautapitwa kitu. Utapata siri za ufalme ambazo zinagusa ulimwengu wote. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Unaona hichi kitu? Nimeshuhudia kwa macho na vitendo pia, na nilishiriki pia hata mimi kupractice katika maombi yale. Naweza nikaongea kwa sababu ujue neno limebeba roho ya Mungu, isipokuwa ni lile tu linalomtukuza Mungu na kutangaza ufalme wake, usipate kuangushwa na ibilisi shetani. Niliyashuhudia tarehe ngapi? Niliyashuhudia maono haya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023 usiku wa manane saa 8 kabisa kuelekea saa 9. Nikaamka nikashuhudia sauti za malaika wakiimba nyimbo kubwa, na nikapelekwa katika kitabu cha Ufunuo. Hapo ndiyo habari yangu ya kuanza kuhubiri ilianzia, kwa sababu sikujua hata Biblia nianzie wapi kuhubiri, lakini nilipelekwa kitabu cha Ufunuo 20. Hapo huwezi kunidanganya. Nilishuhudia kwa vitendo na nikasikia sauti zinaimba, na nikaambiwa mstari wa 4, hao unaosikia sauti zinaimba, malaika wanashangilia kwa sababu wateule 144,000 Wamefufuliwa katika ulimwengu wa roho, wakiwemo mitume 12 wa Yesu Kristo waliyekufa katika neema na wakajitoa sadaka kwenda kuungana na Yesu Kristo kuunda serikali mbinguni kwa ajili ya kutawala hapa duniani, ili watu wamiminiwe roho nyingi ambayo haijawahi kutokea. Sasa imeshaanza. Giza unaloliona hili linaenda kufutika kabisa. Ngoja tuachane na hilo, tuendelee na kibali cha shetani kutumia namba 666. Daniel 7 mstari wa 25 hadi 26 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Umeona maana yake, ameshafanya lakini ameshapokonywa, kwa sababu kula alikokuwa na upeleka ulimwengu ni kwenda kuuangamiza. Maana yake kumfanya, kumtukana, kumkufuru Mungu, kumkufuru Yesu Kristo, kwamba safari yake ya kuja duniani kukaa miaka 33 na safari yake Yesu kuja kufa msalabani, kugongwa misumari ni kazi bure. Maana yake shetani alivyokuwa amepanga mbinu ya kuleta mashoga kumzalilisha Yesu kwamba hakufanya kazi yoyote. Lakini neno la Mungu ni pale pale. Milango ya kuzimu haitashinda. Ni Petro alikabidhiwa funguo. Kumbuka hii habari ya kumsujudia mnyama watu ilishafanywa toka miaka mingi sana. Toka kalenda na masaa haya tuyatumie, tayari alikuwa ni shetani, ni mnyama. Hayo masaa 6, yani kwenye saa 6 mtu kuweka 12, huyo ni mnyama. Kwenye 12 kuweka 6, maana yake anamaanisha saa 6 ni mnyama. Kwenye moja kusema saa 7, huyo ni mnyama. Lakini pia hata hizi namba zetu za simu zilikuwa zimeficha mnyama. Maana yake namba zile ukizijumlisha moja moja zilikuwa ni alama ya mnyama. Maana yake mtu anakuwa ni rahisi kukupata. Lakini kingine cha na kizuri zaidi, lakini Mungu ametukuzwa pia pale. Hata namba hizi za NIDA zilikuwa na alama ya mnyama. Mimi hili na ushuhuda katika hili, namba ya NIDA ya kwangu mimi ambayo imesajiliwa kwa jina la Bernardo Katambi Jilala, ukijumulisha namba moja moja inaleta 66 na ndiyo Biblia Takatifu. Lakini siku moja napewa maono haya, nikamuuliza Roho Mtakatifu, fumbo hili maana yake ni nini? Akaniambia, kumbuka we ni mtoto wa sita kuzaliwa, lakini na hii alama uliwekewa na shetani, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu. Tumia nitakapokuelekeza siri ya namba 666 nisipate changamoto kuielewa, kwa sababu we mwenyewe ni mlengwa na ni mhusika pia. Lakini pia unaweza ukajichunguza mwenyewe katika hali hiyo, sio kwamba uko kwenye upande ule, uko kwangu kabisa. Ndiyo maana niliweka ili nipate kuja kukufundisha na kuifichua hii siri. Kumbuka mimi, kila mtu nampima kwa roho yake, na maisha yangu nayajua mimi, na ni simulizi ambayo ni ndefu sana, lakini ninachoshukuru sana na ninashukuru sana kupata kibali kutoka kwa Mungu wa mbinguni na ndiye Yesu Kristo kunisaidia kunifichulia siri hii. Kwanza kabla ya yote nataka nikufafanulie namba zangu. Ukizifafanua moja moja, ukizijumlisha moja moja, unapata namba 666. Mfano, 1 ujumlisha 9 ujumlisha 8 jumlisha 6 jumlisha 0 jumlisha 4 jumlisha 1 jumlisha 9 jumlisha 3 jumlisha 9 jumlisha 5 jumlisha 0 jumlisha 5 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 1 jumlisha 2 jumlisha 3, unapata 66. Hicho ninachokwambia ni kweli kwa mtu ambaye ni mtaalamu. Unaweza ukaingiza hiyo namba ukaangalia jina litakalotokea, utaletewa jina linaloitwa Bernardo Katambi Jilala. Unaona? Kwa hiyo Mfalme Sulemani alitumika kama chombo kupoteza tuzo yetu wana wa Mungu, ikaenda kwa shetani kwa sababu ya kushindwa kutii maagano ya Mungu, kama tu jinsi Adamu na Eva walivyotumika kama chombo kupoteza uzima wetu ukapokonywa na Ibilisi shetani, kwa sababu Mungu ni wa haki. Ndivyo ilivyo hata mimi nimetumika kama chombo kupokonya kile kilichokuwa kimeporwa na shetani kikaletwa kwa wana wa Mungu. Nyakati hizi ninazokuambia, ninakwambia.
Ninasema tena, watu watakaomwamini Yesu Kristo na kumkiri na kuenenda katika sheria zake watapata vyote. Hamna mtu atakayelalamika njaa. Watu watakuwa na mashavu, watakuwa na maisha. Ninayoyaongea haya si mimi, bali ni Yesu ndani yangu. Kwa hiyo sasa nyakati tulizonazo, namba 666 tutaitumia katika kujifunza neno la Mungu, na sio neno tu la Mungu lolote, bali katika Biblia takatifu yenye vitabu 66, sio kwenye Korani, sio kwenye Biblia yenye vitabu 72, wala Biblia yenye vitabu 73, wala Biblia yenye vitabu 88. Huo ni uongo. Kwanza unaowaona watu wanashuhudia sana matendo makuu, Biblia yenye vitabu 88 ni wale mawakala wa shetani wametumwa kuja kuficha ukweli huu ili watu wawe gizani. Na mimi nakwambia Agano Jipya lina vitabu 27 tu na ndilo linalotakiwa lihubiriwe, lakini tunarejesha pia na Agano la Kale ili watu wapate kuelewa tulikotoka, vitabu 39. Biblia hii ni ya King James, Mwingereza aliandaa kwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na ukumbuke hii Biblia imeenea kwa nguvu sana, ni kwa sababu Yesu alikuwa pamoja naye na Yesu alimwamrisha katika ulimwengu wa roho afanye hivyo, kwa maana Mungu ukimtumikia kwa juhudi na ukajitoa sadaka hawezi akakuacha bure. Na pia nataka nikuibia siri ya Yesu. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Hakutakuwepo nguvu tena milele yote kwa ma-Freemasons kutumia namba 666 kumkufuru Mungu na wakapata mali. Haitatokea. Na kuwatesa wana wa Mungu kwa kutumia hii namba haitatokea. Pyu! Hiyo ni propaganda na haitakuja kutokea, kwa sababu ikitokea maana yake Yesu alishindwa. Hilo haliwezi kufanikiwa kwa sababu Yesu alishinda. Funguo zote za kuzimu anazo, funguo zote za maisha anazo, funguo zote za hekima anazo, funguo zote za utajiri anazo. Halitakuja kutokea. Ninachokwambia mimi, ushuhuda huu, mimi nitazeeka, nitakufa katika hekima yote ya Mungu, lakini huu ushuhuda naomba ubaki kuwashuhudia vijana wanaokuja nyuma, maana bado Yesu Kristo ana safari ya miaka 1000 ndipo parapanda itapiga. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikukumbushe, habari ya kuwatia giza shetani wana wa Mungu yalikoma tokea tarehe 9 mwezi wa 5 2023. Hawatakuwa gizani tena wana wa Mungu. Utanena jambo la gizani, watu watafumbuliwa macho, watajua ukweli wote. Uzuri sasa hivi Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kila mtu, maono yameongezeka. Rejea, ni kweli alitufanya wadogo kwa wakubwa, maskini kwa matajiri, walio huru yani wana wa Mungu, na watumwa yani wana wa shetani. Ufunuo 13 mstari wa 16, naye awafanya wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Alifanya na imeshapita. Umeona? Vipaji vya nyuso ni ufahamu feki katika neno la Mungu, ndicho kilichokuwa kinamaanisha. Lakini pia masaa 6 kupindishwa kwenda opposite yalikuwa ni giza kutoka kwa shetani kupitia kutumia namba hii 66. Na mkono wa kuume kupigwa chapa ni kupindisha haki ili upate kitu, ule kitu. Kwa hiyo sasa tunakoenda watu hawatafanikiwa kwa kupindisha haki ya mtu ili upate kitu kinywani. Maana tunakoenda utawala wa Yesu wa miaka 1000 ni wa haki, haki, haki na furaha na upendo na kumwimbia Mungu na kumsifu Yesu Kristo. Kwa nini Mungu aruhusu laana hii ya mnyama itupate watu matajiri kwa maskini, walio huru kwa wafungwa, wadogo kwa wakubwa? Kwa nini? Kuna sababu mbili za msingi, na sababu ya kwanza kabisa, ili kuwafanya watu wengi waijue kweli ya Mungu na wengi waingie kwenye ufalme wa Mungu. Rejea Ufunuo 15 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Inasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vyao. Na hapa ndipo nitarudia vizuri. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wenye kushinda watokao kwa yule mnyama, kwa yule mnyama, kwa yule mnyama na sanamu yake, na sanamu yake, na kwa hesabu yake ya jina lake, na kwa hesabu ya jina lake, na kwa hesabu ya jina lake, ndiyo hesabu ya 666. Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwanakondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Huyu aliona mtumishi wa Mungu Yohana, mwanafunzi wa Yesu Yohana, alipewa zawadi ya kuona maono. Nini maana yake? Yesu alipofanya miujiza aliwaambia wanaoshuhudia aliyowaponya, msimwambie mtu. Na badala yake wale walipoambiwa walienda wakahubiri kwa upana zaidi. Marko 1 mstari wa 42 hadi 45. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwako. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Umeona? Hivyo Yesu alinena hivyo, si kwamba alikuwa hataki watu washuhudiwe nguvu zake na matendo yake, bali alitaka, isipokuwa alijua siri hii. Neno lake alilolihubiri shetani alikuja kulizima. Maana yake hata halipopeleka vile, shetani alikuja kuzima kwa maana ya kupindisha, kufanya opoza. Alipofanya opoza, Yesu akatukuzwa. Ndiyo format ya Yesu, alilenga hicho ili watu wapate kufumbuliwa. Lakini kuna jambo moja la kawaida sana katika dunia hii. Mwanadamu ukimwambia usipite njia hii, ndipo anapopita. Mwanadamu ukimwambia usifanye hiki ni dhambi, ndicho anachofanya sana. Kila ambacho unachomwambia kizuri akifanye hafanyi. Kwa hiyo Yesu talenti na hekima na maarifa aliyokuwa nayo makubwa, aliona hii namba naenda kuibariki, maana hapa hapa ndipo nakuja kuliokoa kanisa lote kupitia hapa, kwa sababu wote atawafanya, na hapo ndipo penye hekima yangu, asili ya vitu vyote. Ngoja afanye, ngoja afanye, ngoja shetani nimwachia nisaidie kufanya kazi, kwa sababu inasema hivi, hata katoto kako ukiwa nakapenda sana utakahurumia daima. Unaweza ukakapeleka shule ambayo ni nzuri zaidi, kapate mafunzo mazuri, ili siku moja kaje kwako kana adabu, kwa sababu unakahurumia. Maana ukikapiga unakahurumia, unaona kama unafanya fitina na wewe. Kwa hiyo Yesu kwa sababu ni mjanja, aliona bora mimi niwachonganishe na ibilisi huyo huyo, niwaachie hiyo namba, na ninakiri kabisa waitumie ili wajimalize naye huko huko, ili nitakapokuja wawe wanajua ukweli wote, ili wapate kuniamini. Ndicho alichokilenga Yesu Kristo. Lakini sababu nyingine ya pili, Mfalme Sulemani alishindwa kutii sauti ya Mungu hadi kifo chake. Akafa katika dhambi akiwa na hekima ya Mungu na zawadi ya utajiri kwa wana wa Mungu wote wanaomwamini Mungu wa mbinguni. Hivyo shetani akamtwaa Mfalme Sulemani Kama tu jinsi alivyomtwaa Adamu zawadi ya uzima, akatwaa vyote. Ndipo ilianzia hapo habari yake. Tutasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 7 na wa 11, lakini wewe unaweza ukasoma sura yote. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na wa Waamoni na wa Waedoni na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Unaona, tuendelee. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Unaona, kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashitorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Waamoni mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Kumbe anamjengea shetani huyo huyo aliyeigawa namba kwa watu wa giza. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Umeona? Kwa hiyo safari ilianzia hapa. Kila kitu shetani akabeba, maana alikuwa na ushuhuda, amemjengea mpaka na mahala pa juu, akampandisha shetani. Maana yake alimsujudia shetani, na huko alikuwa na zawadi kubwa sana. Alipewa utajiri, akapewa kila kitu. Sijajua ni nini kilichomfanya Sulemani awajengee hawa wanawake, kwa sababu hawakumpa chochote zaidi ya matusi, kwa sababu walikuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi, hata kuwahudumia kulikuwa ni changamoto. Kumbuka shetani hata Musa alitaka kumtwaa, lakini akakemewa na malaika mkuu. Alitaka kumtwaa kwa sababu alijua huyu alitenda dhambi na hakutubu, kwa hiyo ni mali yangu. Kumbe Mungu alimpa kibali mapema tu pale aliponyosha fimbo yake akachana bahari, akawavusha wana wa Israeli. Kitendo cha kuichana bahari na kuvuka, maana yake alikuwa tayari ameshavuka ng'ambo kule, akaingia ng'ambo ya ushindi. Maana yake shetani hakuwa na kibali cha kumtumia Musa. Tutarejea Yuda 1 mstari wa 9 kupata hiki, maana kuna mwingine anaweza akajiuliza sana kwamba haya ameyatoa wapi. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Ona, alitaka, aliwahi pale, anajua huyu ni mali yangu, na alichowahi, aliwahi ni kitu hiki, lile agano alitumie atakavyo. Na bahati mbaya sana alifanikiwa kulitumia katika kipande kidogo, maana wana wa giza wanatumia sasa hivi kafara za agano la kale, matambiko, makondoo, wanachinja makondoo, wanachinja mbuzi, wanachinja mbuzi kutoa laana. Zile ni kafara za kuzimu, zile ni sadaka za kuzimu. Kwa hiyo ndicho alichokiwahi shetani, ili achukue chochote akitumie kwa ajili ya maslahi yake, maana anajua hili lilikuwa ni neno la Mungu na limejawa nguvu ya kimungu. Maana shetani hana neno lolote la kumfanya atekeleze jukumu, bali huwa anachukua maneno ya Mungu ambayo wana wa Mungu wameshindwa kuyatumia ipasavyo na kuyatumia yeye. Kumbuka jambo hili, usilisahau hata siku moja. Ukifa katika dhambi na umebeba agano ambalo nyuma yako kuna watu wanatakiwa waokolewe kupitia hicho, Ukishindwa kuenenda sawasawa na Mungu na ukafa katika dhambi, shetani aliyekushinda anachukua wewe, maana yake anakupeleka kuzimu, kwa sababu yeye shetani asili yake ni dhambi, na kile ulichonacho anakitumia kwa wana wake wa giza kujenga ufalme wake. Ndicho kilichotumika kwa Adamu, ndicho kilichotumika kwa Mfalme Sulemani, maana utajiri na hekima asili ilikuwa ni kwa Mfalme Sulemani. Ndiyo maana toka Mfalme Sulemani hakuna mtu yeyote aliyewahi kuinuka anayemcha Mungu kwa roho na kweli ambaye ni tajiri kama Mfalme Sulemani, kwa sababu ya kufeli kulitunza agano na sheria ya Mungu akanyang'anywa na zawadi. Hivyo matajiri wengi tuliowashuhudia huko nyuma, wengi walikuwa wanaenda kufanya maagano na ibilisi shetani kuzimu, ndio wanakuja kutulingishia hapa, na wengine tunasali nao msikitini, wengine mnasali nao makanisani, lakini utajiri wao ulikuwa ni wa kuzimu, sio wa Mungu wa mbinguni. Na leo Roho Mtakatifu anatuletea habari njema akisema utatajirika katika Yesu ukiwa umeshika agano la Mungu lenye vitabu 66 ambalo limekombolewa na wana wa Mungu, mitume pamoja na Yesu Kristo kama shuhuda, na aliliseti likaishia kwenye 66. Lengo ni moja, ili atakapojifunua katika ulimwengu tulionao, katika kutuelezea asipate changamoto kutuelezea siri ya namba 666. Otherwise iko wazi sana. Wewe unayeiogopa namba 666, basi iogope na Biblia usiisome, kwa sababu hata Biblia takatifu ina vitabu 66. Lakini hata nabii aliyevunja rekodi ya ulimwengu, aliyetabiri mambo ya Agano la Kale na mambo ya Agano Jipya yote yamepaki, na ndiye Isaya, na habari ya Agano Jipya ipo pale, na penyewe kuna hekima ya Mungu imejawa kwa ukubwa sana. Hicho ndicho chanzo cha shetani kuitumia namba 666. Aliipata katika hali ya haki kwa sababu alimshinda mwana wa Mungu aliyepewa hekima na kapewa kila kitu, na Mungu alimpa vyote hivyo, anajua kabisa, ili apate kujitukuza, kwa sababu Mungu ni mjanja. Na hapo ndipo palipoanzia Ibrahimu kuitwa baba wa mataifa yote. Maana Sulemani alioa makabila yote, hata Waafrika, hata Mwafrika aliolewa, alikuwa yuko kwenye jumba la kifalme la mfalme Sulemani. Kwa hiyo Sulemani ndiye aliyekuja akatimiza ubaba wa mataifa yote wa Ibrahimu, baba wa imani. Mungu huyo, Mungu ni mjanja sana, akili yake haichunguziki. Kila shida inayokuja yeye huwa anaibadilisha kuwa neema. Kila kitu shetani anachokileta kwa mtu huwa Mungu anakibadilisha kuwa neema. Msalaba aliubadilisha kuwa neema. Unaona, hata namba hii ilikuwa kama ni laana, ameibadilisha kuwa neema. Neema yake ni nini? Siri yake ni kutoka mbinguni. Siri ya nne, siri mpya ya namba 666 katika utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani. Yesu alinena mapema sana hili, mimi nakukumbusha tu. Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umeona, alisema Yesu Kristo, kanisa ni watu, kanisa ni watu, na milango ya kuzimu ni yale mawazo yote yanayotoka kuzimu, hayawezi yakakamata tena ulimwengu. Alimaanisha hivyo, na hili neno linaishi mpaka leo, linaishi na leo Yesu Kristo anatushuhudia mimi na wewe tupate kuelewa. Lakini pia Yesu alinena Luka 11 mstari wa 21 hadi 22, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Unaona? Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kumnyang'anya mateka yake. Na kumnyang'anya mateka yake. Umeona, Yesu mwenyewe ndio mwenye nguvu kuliko shetani. Maana yake namba amenyang'anya na mateka, waganga wote watamtukuza Mungu. Mimi kitu nilichowahi kushangaa sana, hata waganga siku hizi wanatumia sala ya Baba Yetu, wanamuomba Mungu awasamehe ili wapate kutibu watu. Kitu Kitu ambacho zamani hakikuwepo. Haya ni matendo makuu ya Mungu wa mbinguni. Jamani, Mungu ndivyo alivyo. Kumbuka jambo hili usisahau hata siku moja. Kumbuka jambo hili usisahau hata siku moja. Kabla ya Yesu kuja duniani, wana wa Mungu wametumikishwa sana na shetani na kuteswa. Maana shetani alikuwa na nguvu kuliko wana wa Mungu asili ya Adamu. Alipokuja mwanadamu asili ya Mungu, shetani alinyang'anywa mamlaka yote kwa akili na msalaba ukiwa silaha. Yaani uzima, mauti na utajiri na kila kitu, shetani alinyang'anywa msalabani na Yesu Kristo. Na fainali ilienda kufanyika kuzimu pale alipoenda kumnyang'anya funguo za kuzimu. Nini maana yake? Ukimwamini Yesu umeshinda vyote. Ukimwamini Yesu umeshinda vyote. Biblia Takatifu yenye vitabu 66 ni namba 666 ya ulimwengu wa leo. Maana yake jifunze hekima ya Mungu iliyomo ndani ya Biblia Takatifu yenye vitabu 66 tu. Yenye vitabu 88 itakusaidia nini? Ukitaka kujua habari za Enoch zitakusaidia nini? Maana sasa hivi Mungu alitamani hata tujifunze vitabu 27 tu, lakini sasa haitaeleweka vizuri. Ndiyo maana akachukua na vitabu 39 ili apate kukushuhudia alikotutoa, ili upate kumwamini zaidi. Lakini Mungu alitamani tujifunze vitabu 27 tu vya Agano Jipya. Maana yake ni katiba mpya, ndilo kusudi lake. Lakini kwa sababu ya kwamba ili watu wapate walikotoka, ndiyo maana akaidesign Biblia yenye vitabu 66 kumtumia mtumishi wake King James Mwingereza ambaye alikuwa ni mfalme. Lengo tupate kutawala na Yesu katika ulimwengu huu wa miaka 1000. Lakini kumbuka jambo moja, Yesu alitamka mapema sana mambo haya. Mathayo 6 mstari wa 33 alisema mwenyewe, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mambo gani sasa tutazidishiwa tukitenda haki? Mali, magari, majumba, chakula, kila kitu unachokitaka atakupa. Na alitolea mfano aliyoutolea ni majani ya kondeni. Akasema hata mfalme Sulemani pamoja na fahari yake yote akuvikwa kama majani, lakini je, nyie si zaidi ya majani? Hebu utafuteni kwanza ufalme wake. Mungu anajua mnayoyataka. Kama unataka nyumba, anza na Mungu. Kama unataka shamba, anza na Mungu. Kama unataka kufanya chochote, anza na Mungu. Uone jinsi Mungu atakavyokufanyia mambo makubwa na utamiliki kila kitu. Mungu ni tajiri na baba yetu apendi watoto wake wawe maskini. Hakuna hata siku moja baba mmoja tajiri ambaye anapenda kumwona mtoto wake anatembea barabarani vilaka vimeshonwa vitumbua, yani kaptula imetoboka nyuma na anatembea na omba barabarani, hayupo. Mungu mwenyewe ni zaidi ya hapo, maana anawahudumia wema na wabaya. Mungu mwenyewe ni zaidi ya hapo, maana anawahudumia wema na wabaya. Maono niliyoonyeshwa ya Yesu katika Roho Mtakatifu ya miaka 1000 yameshaanza mpaka sasa hivi. Shetani kama nilivyokuambia ameshafungwa, yuko kuzimu kabisa kabisa. Sasa hivi utashuhudia matendo makuu, watu wakiinuliwa wengi wanaojua siri za kifalme, mambo mazito. Pengine utakuwa unamshangaa mtu anayenena ni wa kawaida sana, lakini anayoyaongea ni makubwa, yako juu ya nyama zake na ufahamu na namna jinsi ukimuulizia elimu yake yuko chini sana, lakini anaona maono makubwa ambayo yanashuka moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi. Maana Mungu yeye huwa anatuendesha sisi kama chombo, kama uonavyo luninga inacheza mziki na kucheza wimbo mzuri na mkito mzuri. Si hiyo TV, bali ni yule mtunzi aliyeachilia wimbo ukawekwa kwenye flash. Ndivyo alivyo hata Mungu. Sisi kunena haya si sisi, bali ni Mungu ndani yetu. Na tutashuhudia anguko kubwa sana la mataifa kiuchumi ambayo hayatamwamini Yesu Kristo. Lakini pia tutashuhudia kuinuka kwa mataifa mapya kabisa kiuchumi yanayomwamini Yesu Kristo kwa asilimia kubwa, na Tanzania ikiwemo, jinsi nilivyoonyeshwa, kwa maana Yesu Kristo ana watu wengi sana katika nchi ya Tanzania wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ndiyo maana hata hii siri nzito nimeipata Mtanzania kuthibitisha kwamba Mungu katika nchi ya Tanzania Amewekeza vya kutosha zaidi ya miaka 60. Na alianzia wapi? Alianzia kwa rais wetu wa kwanza, Rais Nyerere, kuwapatanisha Watanzania zaidi ya makabila 120 na kitu, na mpaka sasa hivi wako wamoja, hawajawahi kukolomiana. Na uzuri za kabila yote Tanzania wanaoana bila kujali dini, ukabila na mambo mengine, na maisha yanaenda. Kwa hiyo Mungu aliwekeza akaweka roho na ameishi sasa hivi ameamrisha Watanzania wanyanyuke, wahubiri, wapeleke Injili, watumie mifano ya nchi hii jinsi tulivyo na amani, watu wapate kuponywa. Na kuambia katika utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 Tanzania inaenda kuwa kinara, ni kama Marekani ya sasa. Mwenye macho na masikio aambiwi kusikia wala kutazama. Wewe shuhudie. Ushuhuda huu nimeuweka kwenye YouTube, utabaki ushuhuda, ili kwa mtu ambaye pengine atakuja kusikia ushuhuda nyuma atapata kushuhudia kwa vitendo, kama jinsi tunavyoshuhudia maandiko matakatifu kwa vitendo ambayo yalionwa na Yohana mtumishi wa Mungu kwamba siku zinakuja, ni zaidi ya miaka 2000 sasa, siku zinakuja shetani atafungwa, na ndiyo nyakati tulizonazo hizi. Fanya kazi kwa imani. Kuna watu wanaomtegemea shetani wataenda kwa Yesu, watafanya mambo hayatafanikiwa kwa sababu mkuu wao yuko kuzimu, lakini watakapolitaja jina la Yesu wataponywa. Ndizo nyakati zilizotabiriwa, na kila atakayelitaja jina la Bwana ataponywa. Na yuke ni majira ni haya. Yesu Kristo anatawala dunia sasa hivi na mbingu inashuhudia, sio tena wa kusimangwa au. Kwa hiyo nyakati tulizonazo, wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo ili upate kutajirika baraka zote. Kumbuka jambo hili, Torati haitatumika tena ulimwenguni milele yote mpaka unyakuo utatokea. Kivipi yani? Kumbuka jambo moja, mahakama hizi unazoziona ni Torati, magereza unazoziona hizi ni Torati. Maana Torati ilikuwa inasema jino kwa jino, Torati ilikuwa inasema umlipe mtu akifanya kitu alipe, lakini sheria ya Agano Jipya inasema sameheni bure. Kwa hiyo nyakati tulizonazo tutaenda kushuhudia mahakama zikifungwa katika mataifa mengi, tutaenda kushuhudia magereza zikifungwa, maana watu watasamehewa. Tutaenda kushuhudia kitengo cha polisi kinafungwa, maana hatutakuwepo na haja ya polisi. Tutaenda kushuhudia hata majeshi yatakosekana, maana jeshi ni kwa ajili ya vita. Yesu hana hiyo. Lakini kitu cha kushangaza nilichokiona mpaka nataka nicheke, tutaenda kushuhudia gari ikitumia maji. Maji, yani unachota maji unaweka na unaenda. Maana yake tutakuwa kwenye utawala wa Yesu, na utawala wa Yesu ni wa upendo, kiasi kwamba mtu mwenye gari atambeba mtu ambaye hana gari bila kinyongo, kwa sababu atachota maji ataweka kwenye gari na safari itaendelea. Haya ninayoyasema ndicho kitakachofanyika, maana ni Mungu anasema, sio mimi. Mimi nimetumika tu kama sabufa au kama stereo au nimetumika kama speaker. Mimi nimetumika kama speaker tu. Nitakurejesha kitabu cha Isaya 65 mstari wa 25 ili kudhibitisha hili. Na hii haijawahi kutokea na ilitabiriwa na Isaya. Ili kujua hekima ya Isaya yenye vitabu 66 pia ilikuwa imejawa nguvu. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatazuru wala hawataharibu mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Umeona? Umeona? Na watu watajibiwa maombi yao kabla hata hawajaomba, na Mungu akiwa wakinena atasikia. Rejea Isaya 65 mstari wa 24, na itakuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kuomba nitasikia. Hapo ni Mungu tundiko tunakoenda, kwa sababu tutakuwa tunatawala na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Matajiri waliojilimbikizia mali zitakuwa hazina faida tena, kwa sababu kila mtu atamiliki, maana ataijua kweli, atamuomba Mungu na atampa. Rejea Isaya 65 mstari wa 22. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Umeona?
Ulimwengu wa roho utakuwa mpya kabisa, japo dunia itakuwa ni hii hii. Na narudia hapa, ulimwengu wa roho utakuwa mpya kabisa, japo dunia itakuwa ni hii hii, ni hii hii tu, yaani hii hii, lakini itabadilika. Watu watakuwa ni watu kweli kweli. Yaani utaona amani kiasi kwamba tutajijua sasa kwamba sisi ni watu wa baba mmoja, maana hakuna cha Mchina, hakuna cha mzungu wala Mhindi. Baba yetu ni mmoja, ni Nuhu. Na hapo ndipo tutaijua kweli baba yetu ni mmoja, tutapendana kwa dhati, na huu upendo ataukuta Yesu Kristo baada ya shetani kumruhusu afunguliwe ili kuja kumuona kama atatubu, maana anatafutwa shetani ya kutubu, maana yeye ni kama kondoo aliyepotea katika kondoo 100, na atakuja na vita na ghadhabu. Lakini hapo ndipo Yesu Kristo atashuka na jeshi lake, na moto utawaka na utalamba ili kuwaokoa wanawake, ili wapate kuishi maisha ya milele. Ulimwengu wa roho utakuwa mpya kabisa, japo dunia itakuwa ni hii, lakini na umri wa kuishi utaongezeka, na wamama hawatazaa tena kwa uchungu. Waulize leo huko nyuma kama wamama walikuwa wamewahi kuzaa bila kuchungu, haijawahi kutokea. Lakini ndiko kwenye majira haya tunaenda kushuhudia matendo makuu. Isaya 65 mstari wa 17, 20 na 23. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Umeona? Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Umeona? Hii hali inaenda kutokea katika utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Kuna mtu mwingine anaweza kaniambia, mbona mbingu mpya ilitabiriwa Ufunuo 21 kwamba ataumba mbingu mpya tuta hapana. Nataka nikufahamishe jambo hili. Na hili alisema Yesu Kristo. Mambo haya yatatendeka ndani ya utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Maana baada ya unyakuo hakuna kuzaa wala kulima wala kuoa wala kujenga. Nyumba, yani mji mpya wa Yerusalemu utashuka umejengwa moja kwa moja. Hatutajenga. Lakini pia hatutakufa. Hapa imeongezeka miaka, lakini kule hatutakufa milele. Kwa hiyo na Yesu alilisema mwenyewe hili, kwa sababu nikiongea sana naweza nikakufanya uwe na kigugumizi. Mathayo 20 mstari wa 29, Mathayo 22 mstari wa 29 hadi 30. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Umeona? Kwa hiyo baada ya kiyama tutakaporudi kukaa hapa ulimwenguni, wale wa mbinguni watakaa, wale wa duniani tutakaa, hatutaoa wala kuolewa, tutakuwa yani kitu kimoja. Maana yake tutakuwa hatuzai wala kulima, na mji hatutajenga tena, kwa sababu tutakuwa tumejengewa mji huo na Mungu mwenyewe, na utakuwa ni wa dhahabu. Ufunuo imeweka mambo wazi sana, na pengine unayejihoji sana ni kwa sababu huitumii Biblia na huisomi na huijui kiundani. Unaona? Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini naongea kwa ujasiri mkubwa sana kufichua siri ya namba 666 wakati wengine tunasikia kule wameuliwa na mafreemason wenzao wanaogopa kufichua namba 666. Unajiuliza, nimepata wapi ujasiri huo na nguvu hizo, na ni mamlaka gani inayonipa kibali? Ni Yesu. Ni Yesu Kristo alinifundisha zaidi ya miezi miwili. Lakini pia nataka nikukumbushe kama ulikuwa unanifuatilia, alitumia mimi huyu huyu na akatumia namba yangu ya NIDA, akatumia mimi namba yangu ya kuzaliwa ni 6, nikajikuta nimejawa namba 666 bila kujua nimeungwaje. Ni matendo ya Mungu makuu ambayo alinipa zawadi ili nije nipate kushuhudia ulimwengu, ili upate kupona na kumwamini Yesu Kristo. Nitakurejesha kidogo ili upate kujua NIDA yangu. NIDA yangu ni 19 86 04 19 39 50 50 0 0 0 0 1 2 3. Namba.
Namba yangu ya NIDA inasomeka jina la Bernardo Katambi Jilala na ndio 66 ukijumlisha namba moja moja. Yaani ukijumlisha 1, jumlisha 9, jumlisha 8, jumlisha 6, jumlisha 0, jumlisha 4, jumlisha 1, jumlisha 9, jumlisha 3, jumlisha 9, jumlisha 5, jumlisha 0, jumlisha 5, jumlisha 0, jumlisha 0, jumlisha 0, jumlisha 0, jumlisha 1 ni sawa na 66. Ndiyo hekima ya Mungu ambapo ilikuwa iko pale. Kwa hiyo ujasiri unauongea kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda na ninashuhudia watu ili wapate kuamini nguvu za Yesu Kristo na kuamini kilichokuwa kimefichwa kwenye namba 666. Halafu mimi nikumbuka ni kama nimevyokuambia ni mtoto wa sita kuzaliwa katika tumbo la mama yangu, ni wa sita. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni copyright namba 66 ambayo ndiyo hekima ya Mungu iliyokuwa imejawa ndani ya Mfalme Sulemani na sasa imeletwa kwa Mwafrika, mtu wa chini kabisa, daraja la chini kabisa, ambaye hata ulimwengu unamshangaa, ndiye mimi. Kumbuka hili, Mungu yupo. Kumbuka hili, Mungu yupo. Narudia tena, kumbuka hili, Mungu yupo, anatenda kazi kwa kila mtu amwaminie na anayetenda kwa bidii, na atakuja na atajidhihirisha. Alafu formula ya Mungu iko tofauti sana. Anakiinua kinyonge na kukiketisha na wakuu. Hajawahi kukosea, hajawahi kukosea, ndiyo formula yake. Kwa hiyo namba 666 kwa sasa tutaisoma katika Biblia Takatifu yenye vitabu 66 na kuzishika amri za Yesu Kristo za Agano Jipya, ndipo utapata vyote. Yesu alisema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mambo gani? Yote unayoyahitaji. Alisema ombeni neno lolote nitakupa. Hawezi akakupa Yesu Kristo kama aushiki sheria zake. Hiyo sahau. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.